The studio had cost me like a half a million Kenyan shillings.
Studio ilinigharimu kama 500,000 za Kikenya. Vifaa vyote vilikuwa ni vya ghali sana na vingi viliharibika. Tulishanunua lile shamba, lilikuwa na thamani ya mamilioni. Waliharibu kabisa kanisa letu kubwa, na kwa usiku mmoja tu, yani usiku mmoja tu, kila kitu kikaharibika.
I never want to even remember up to this day.
Hili ni jambo ambalo sitaki hata kulikumbuka hadi leo. Ilikuwa ni kipindi cha maumivu makali sana kwangu, kwa sababu moyo wangu ulichanika vibaya sana. Yaani bado ni maumivu kwangu na bado naumia hadi sasa.
It's still painful up to.
Fikiria, mwanamke huyu unayemwona hapa alikuwa ni mchungaji wa kanisa kubwa tu. Alikuwa na nyumba, magari na maisha mazuri yaliyosheheni mamilioni kwenye akaunti zake. Hata hivyo, kwa muda mfupi tu kila kitu kilikuja kikaharibika ghafla. Mali yake yote ilitoweka. Sasa anaishi katika kijiji hiki kwenye nyumba ambayo haijaisha kujengwa, mahali ambapo hakuwahi kufikiria kama angekuja kuishi. Ilikuwa ni ngumu kwetu kuweza kumfikia kwa sababu anaishi mbali na mji, katika kijiji kisicho na maendeleo yoyote. Safari yetu ilichukua muda mrefu sana, lakini hatimaye tulifika. Hii ndiyo hadithi yake ya kushangaza.
My name is Rose Mutua.
Jina langu ni Rose. Nilizaliwa wilayani Makueni. Kipindi hicho ilikuwa mji haujakuwa sana. Ninatoka katika familia ya watoto 7. Mimi ni wa pili kuzaliwa na nilisoma shule ya msingi ya kijijini karibu na nyumbani.
A rural primary school near my home. I did very well in school.
Nilifanya vizuri sana shuleni. Mimi na kaka yangu tulikuwa tunafanya vizuri sana. Yeye alikuwa wa kwanza darasani kwao, nami nilikuwa wa kwanza kwa darasa langu, na tulimaliza elimu ya msingi vizuri. Lakini nilipokuwa karibu kufanya mtihani wa darasa la 7 wa CPE, yani mtihani wa taifa, mama yangu alifariki dunia. Kaka yangu alikuwa tayari ameshamaliza mwaka mmoja kabla, na alipomaliza, kwa kuwa tulikuwa tumempoteza mama yetu, baba yetu alikata tamaa sana kwa sababu alikuwa na watoto 7 wa kulea na akaingia kwenye ulevi. Hivyo kaka yangu hakuweza kwenda shule ya sekondari.
Alcoholic. And so my brother was not able to go to high school. Then when I also completed,
Halafu nilipomaliza mimi pia sikuweza kwenda sekondari kwa sababu tulibaki na bibi yetu tu, naye hakuwa na chanzo chochote cha mapato. Alikuwa akifanya kazi kwenye mashamba ya watu, anapopata riziki analeta chakula nyumbani. Hivyo nilipomaliza elimu ya msingi akasema, sasa nifanye nini? Siwezi kulipia ada yako. Ingawa nilifaulu vizuri sana wakati huo, nilikuwa bado msichana mdogo sana na nilikuwa na umri wa miaka 12 tu. Ingawa nilifanya vizuri kwenye mitihani yangu, bibi yangu hakuweza kunisomesha. Kufaulu hakukuwa na maana sana wakati huo, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine yoyote ya mimi kwenda shule. Bibi alilazimika kufanya uamuzi mgumu mno. Rose alilazimika kuacha shule na kwenda mjini kufanya kazi za ndani, lakini jambo hilo likawa la bahati kwake, kwa sababu hapo ndipo alipopata nafasi ya kuendelea na masomo yake.
When I reached home, the daughter came and she looked at me and she said,
Nilipofika nyumbani kwao, binti yake akaja, akanikataza na kusema, huyu mtoto ni mdogo sana, hawezi kuwa msichana wa kazi, arudi shule. Hivyo nikarudi shule na nikarudia darasa la 7 tena, na kama ilivyokuwa awali nikafaulu tena kwa kiwango cha juu kabisa. Na nilipomaliza elimu yangu ya msingi, wakati huo ndugu ambao nilikuwa nikiishi nao, yani hapo sehemu ambayo nilikuwa nikifanya kazi, wakaamua kutafuta suluhisho kwa sababu nilikuwa nimefaulu vizuri sana na hawakuweza kunipuuza. Basi walizungumza na padri mmoja hivi wa Kikatoliki kijijini, naye alikubali kuwa mdhamini wangu. Hivyo nikaenda shule ya sekondari, nikaweza kumaliza elimu yangu na nikafaulu na nikaenda chuo kikuu.
and so I went to high school. I was able to complete my education and I passed and I went to university. And when I got to university,
Na nilipofika chuo kikuu nikajikuta tuko chuo kimoja na mume wangu wa sasa. Tulikutana pale na tukamaliza masomo, na baada ya chuo kikuu tulifunga ndoa na kuanza maisha upya. Alikuwa wa kwanza kupata kazi, alipata kazi nzuri sana pale Toyota Kenya Rural Motors.
He was the first one to get a job, got a good job with Toyota Kenya, Rural Motors.
Wakaanza maisha mapya kabisa na mambo yakaanza kubadilika kwa njia nzuri. Rose pia alipata nafasi ya kusaidia ndugu zake kumaliza masomo yao. Wakati huo mume wake alikuwa akiendelea kupandishwa vyeo kila siku kazini. Hatimaye Rose naye alipata kazi na kwa pamoja walikuwa wanapiga hatua. Kila siku maisha yao yalikuwa yanazidi kuimarika.
Kila siku ilileta fursa mpya na maendeleo kwa familia yao. Nilianza kufanya kazi na kampuni ya bima ya American Life Insurance, alafu baadaye nikahamia na kufanya kazi kwenye benki, na hivyo maisha yalizidi kuwa mazuri.
Began to work with the American Life Insurance, and later working for the bank, and better, able to take our children to good schools, and I can say that
Tuliweza kuwapeleka watoto wetu shule nzuri, na naweza kusema kwamba maisha yalibadilika kwa njia nzuri sana. Kwa ujumla walikuwa wanafanya vizuri shuleni, na wakati huo huo ndugu zangu walikuwa tayari wameshamaliza masomo yao na walianza kujijengea maisha yao wenyewe.
doing and at the same time my siblings had
Na hivyo ikafika wakati ambapo nilihisi mume wangu alikuwa ametulia vizuri kazini, na nikaona kabisa kwamba Mungu alikuwa ananitia moyo kwenda kufanya kazi ya Injili, kwenda kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa watu mbalimbali.
and they began to live their own lives. So it got to a time when now I felt my husband was stable in his work, and I felt that God was actually
Na siku moja nikazungumza na mume wangu, nikamwambia, unajua nataka kubadilisha kazi, yani niache kazi benki.
and do the gospel, to go and preach the gospel of Jesus Christ. And so one day I just talked to my husband and I told him, I want to change, to come out of this bank. I was doing very well in the bank, actually.
Nilikuwa nafanya vizuri sana benki. Kwa kweli nilikuwa kiongozi mzuri wa kitengo cha mauzo.
Sales department. And that day I just walked to my manager and I said, I don't want to continue working in the bank.
Na siku hiyo nilimfuata meneja wangu nikamwambia kwamba unajua sitaki kuendelea kufanya kazi kwenye benki.
And she was very surprised because I was doing very well.
Alishangaa sana kwa sababu nilikuwa nikifanya vizuri sana hapo kazini.
She actually called a meeting and said, Rosie, what is the problem?
Kwa kweli aliitisha kikao na kusema, Rosie, kuna shida gani?
What can we do for you?
Tunaweza kukusaidiaje?
We want you to remain.
Tunataka ubaki hapa kazini.
But I had a big burden in my spirit, which was really pushing me, and I had no peace for to remain in the bank.
Lakini nilikuwa na mzigo mkubwa sana rohoni mwangu uliokuwa unanisukuma sana siku zote, na sikuwa na amani kabisa kubaki pale benki. Nilikuwa napata mshahara mzuri tu, nilikuwa namsaidia mume wangu na tulikuwa tunaishi maisha mazuri mno, lakini sikuweza kuendelea.
I was getting a good salary and I was supporting my husband and we were feeling comfortable, but I couldn't continue.
Nilikuwa nina kitu kizito sana rohoni mwangu ambacho kilinifanya nishindwe kuvumilia.
I was so heavy, in my spirit. I had to leave.
Ilibidi niondoke hapo kazini. Kwa hiyo siku hiyo nikakabidhi barua yangu ya kujiuzulu na nikaondoka.
So that day I just handed over my resignation letter and I left.
Wakati huu uamuzi aliofanya unaweza kuonekana ni wa kipuuzi kwa wengi, lakini kwake ulikuwa ni mwito wa kiroho. Alifanya uamuzi wa kuacha kazi na kujiunga na chuo cha Biblia, na hapo ndipo safari yake ya kuwa mchungaji ilipoanza. Lakini hata mume wake hakuelewa wakati huo, kwa sababu hakuweza kuelewa kwa nini mke wake aliamua kuacha kazi.
I did not told my husband that I was going to that Bible school.
Unajua, sikuwa nimemwambia mume wangu kuwa ninaenda kwenye chuo cha Biblia.
Immediately I left that reception line. That's when I called and I told him, you know what?
Mara tu nilipotoka mapokezi ndipo nilimpigia simu na nikamwambia, unajua nini, nimetia saini kujiunga na chuo, yani chuo cha Biblia.
I've just signed up to college. That's crazy. You just left your job and now you want to go to, how are we going to be able to pay if you have left your job?
Akasema, wewe una kichaa nini? Umeacha kazi yako halafu unataka kwenda shule?
I really didn't even care because the moment I signed up to that Bible school, I felt alone and I knew God was going to supply.
Tunalipaje ada na tayari umeshaacha kazi? Sikujali kwa alichoongea hata kidogo, kwa sababu nilikuwa nimesha saini kujiunga na chuo cha Biblia, na kitendo hiko nilichokifanya kilinifanya niwe na amani kubwa sana moyoni mwangu, na nilijua Mungu atatoa tu.
So I just told him, don't worry, God will supply. And that is what happened. I started Bible school and I did 4 years course.
Hivyo nikamwambia, usijali, Mungu atanipa ada. Na ndivyo ilivyotokea. Nilianza masomo yangu katika chuo hiko cha Biblia.
Completed my Bachelor of Arts in
Nilisoma kwa miaka 4, nikamaliza shahada yangu ya sanaa katika theolojia na saikolojia ya ushauri na saha.
But at the moment
Yaani lengo langu kubwa kwenda katika chuo cha Biblia ni kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikihangaika sana na wito kwa muda mrefu.
accepted to go to Bible school, because I'd been struggling with the call for a long time. I'd refused and decided to go and work.
Nilikuwa nimekataa na kuamua kufanya kazi.
But the moment I accepted to go to Bible school, God did miracles for my husband.
Lakini pale nilipokubali kwenda chuo cha Biblia, Mungu alitenda miujiza kwa mume wangu.
He even got a better job. He was paid more money.
Alipata kazi bora zaidi ya ile ya mwanzo. Alikuwa akilipwa pesa nyingi zaidi.
Like he was being compensated for what I got.
Yaani ni sawasawa na kwamba mshahara wangu alikuwa analipwa mume wangu.
And life became better for the family.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya, na maisha yakawa bora zaidi kwa familia yangu.
I went on, I finished my Bible school. When I finished my Bible school, now we began to look around for a place where we could begin a church.
Niliendelea nikamaliza chuo cha Biblia. Nilipomaliza chuo cha Biblia sasa tukaanza kutafuta mahali ambapo tungeweza kuanzisha kanisa.
I carried a burden for the poor because I remember where I came from and I wanted to see lives changed for the better.
Nilikuwa na mzigo mkubwa sana kwa ajili ya masikini, kwa sababu nilikuwa nikikumbuka nilipotoka na nilitaka kuona maisha ya watu wengine yakibadilika kuwa bora zaidi.
I wanted to see lives We were able to locate a good place.
Tuliweza kupata eneo zuri tu.
I partnered with another pastor whom we were together in Bible school, called Pastor Isaac, and we relocated a good place.
Nilishirikiana na mchungaji mwingine tuliyekuwa naye chuoni, anaitwa mchungaji Isaac, na tukapata eneo zuri kwa ajili ya kuanzisha kanisa, na ndipo tukalichukua. Kwanza tulianza kwa kupangisha mahali hapo.
And we leased initially. We began leasing the place.
Baadaye mume wangu naye alipoelewa maono hayo, aliona kuwa nilikuwa nimejitoa kweli, naye akaamua kutusaidia.
Then later on, when my husband also got into the vision, he saw that I was very committed and he came in to help us.
Hivyo akaenda kuchukua mkopo benki ili kununua sehemu kubwa tu.
And so he went on and took a bank loan for us to buy the land.
Walipoanzisha huduma wakati huo, kila kitu kilikwenda vizuri. Waliweza kulipa mikopo yote waliokuwa wamechukua, na zaidi ya hayo, walianzisha shughuli nyingi nzuri za kusaidia watu kutoka maeneo mbalimbali. Juhudi zao ziliwasaidia sio tu kulipa madeni yao ya kifedha, bali pia ziliwasaidia kushiriki shughuli za maana zilizowanufaisha watu kutoka jamii tofauti tofauti. Ilikuwa ni kipindi cha maendeleo na mabadiliko chanya.
The ministry began I can say the ministry began well. We began
Naweza kusema huduma ilianza vizuri sana. Tulianzisha mpango wa huduma za vyakula. Tulikuwa tunawalisha watu waliokuwa wakihangaika mitaani kutafuta chakula.
Began also a music studio for the youth.
Tukaanzisha pia studio ya muziki kwa ajili ya vijana.
The young people were able to change from drugs, came in, and that music did miracles.
Vijana walibadilika kutoka kwenye dawa za kulevya, waliingia kwenye muziki huo na muziki huo ukafanya miujiza kwao.
A lot of young people, their lives were changed.
Vijana wengi sana maisha yao yalibadilika.
Apart from the music studio, I set up a very beautiful music studio for and I also had a burden for the women, so I put up a bakery, confectionery bakery, to train the women and empower them so that they can develop skills and also enable to go and start their own small shops.
Vijana wengi sana maisha yao yalibadilika kutokana na studio hiyo ya muziki. Niliweka studio nzuri sana ya muziki kwa ajili ya vijana na pia nilikuwa na mzigo kwa ajili ya wanawake. Hivyo nikaanzisha bakery, kiwanda kidogo cha keki kwa ajili ya kuwafundisha wanawake na kuwainua ili waweze kupata ujuzi na waweze kwenda kuanzisha maduka yao madogo ya biashara.
And we got women were able to train there, youth were also training, and the church was blossoming, things were doing well.
Na wanawake waliweza kufundishwa, vijana walikuwa wakifundishwa pia, na kanisa lilikuwa linastawi kweli kweli. Mambo yalikuwa mazuri sana. Nakumbuka siku nyingine nilikutana na mmoja wa wanawake tuliomfundisha pale, na akaniambia kwamba bado anaoka mikate hadi leo, na hiyo ndiyo imekuwa ikimlisha siku zote.
I remember one day, the other day, I met one of the women that we trained there, and she told me she still bakes up to today. And that's what feeds her, has been feeding her all along.
Na kwa upande wa kusaidia watu chakula, nakumbuka nilipata ushuhuda kutoka kwa mwanamke mmoja hivi kutoka mbali sana.
And the feeding program, I remember I got a testimony from a lady all the way from Nairobi.
Binti yake akasema kwamba unga niliyompa alienda kuanza biashara ya maandazi, na hadi leo bado anaendelea kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kulisha familia yake kupitia biashara hiyo.
She said that the unga that the flour that I gave her, she went to start a mandazi baking. And up to today, she's still doing it and feeding her family using that business.
Kwa hiyo nikaona maisha yakibadilishwa kwa watu wengi sana.
So I saw lives being transformed.
Walijihusisha na matendo mbalimbali ambayo yalikuwa ni mema na pia yalikuwa yakileta mabadiliko chanya katika jamii, si tu kwenye maisha yao binafsi bali pia kwa maisha ya wengine. Hata hivyo, maisha yanaweza kubadilika ghafla, na wakati mwingine kuharibika kwa mambo kunachukua muda mfupi sana. Siku moja tukio lisilotarajiwa lilitokea na kuwashangaza watu wengi. Lilikuwa jambo ambalo hawakuweza kuamini na hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kufikiria kama jambo hilo lingeweza kutokea.
Unfortunately, something happened, and one day I was away from the church, and I used to have some young men who used to sleep in the studio, just doing their music and also taking care of the equipment.
Ghafla jambo fulani likatokea, na siku moja nilikuwa mbali na kanisa na nilikuwa na vijana kadhaa waliokuwa wakilala kwenye studio wakifanya muziki wao na pia kuwa waangalizi wa hivyo vifaa. Na usiku huo nadhani ilikuwa kama saa 8 usiku, basi nikapokea simu akasema, mchungaji, jambo baya linatokea hapa kanisani.
And this night, I think at around 2 a.m. in the morning, I received a call, and they said, Pastor, something bad is happening here.
Nikasema shida ni nini? Wakasema gari kubwa limeingia likiwa limebeba polisi na wamekuja wakiwa na bunduki nyingi sana na pia wamebeba nyundo, na hivi ninavyoongea tayari wanaanza kubomoa kanisa.
I said, what is the problem? They said a truck has just come in carrying policemen, and they have come with a lot of, they are carrying guns, and they are also carrying mallet.
Yaani hapa tunapozungumza wanaharibu kila kitu hapa kanisani.
And they are already pulling down the church. They are destroying everything right now as we talk. And I told them, okay, just run, try to rescue the equipment from the studio.
Nikawaambia sawa, kimbieni, jaribu kuokoa vifaa vya studio, jaribuni kuokoa vifaa vya kanisa na angalieni kitu gani mnaweza kukiokoa kingine.
Try to rescue the equipment from the church and see what you can save.
Kwa hiyo walijaribu kadri ya uwezo wao kuokoa vifaa vya studio.
And so they tried their best to rescue the equipment from the studio.
Studio hiyo ilikuwa imenigharimu kama shilingi 500,000 za Kenya.
The studio had cost me like 500,000 Kenya shillings.
Vifaa vyote hivyo viliharibika na vilikuwa ni vingi sana.
All that equipment, a lot of it was damaged.
Tulikuwa tumenunua hiyo ardhi, ilikuwa na thamani ya mamilioni.
We bought the land, it was worth millions. They destroyed even our main church, and in one night, everything came down.
Waliharibu hata kanisa letu, na usiku mmoja kila kitu kiliharibiwa. Yaani usiku mmoja tu kila kitu kiliporomoka.
In one night, everything came down.
Na asubuhi nilipofika pale ilikuwa hali mbaya sana.
And so in the morning, when I got there, oh, it was a terrible situation.
Yaani ilikuwa ni jambo ambalo sitaki hata kulikumbuka hadi leo. Ilikuwa kipindi chenye maumivu makali sana kwangu, kwa sababu hapo ndipo nilipoweka moyo wangu wote, akili yangu yote na nguvu zangu zote.
It is something that I never want to even remember to this day. It was a very painful time because that is where I put all my heart, all my mind, and all my strength.
Nilikuwa nikihisi kwamba naishi kwa sababu ya kusudi la Mungu katika maisha yangu yote kipindi cha nyuma.
And I felt that I was living God's purpose for my life.
Lakini huwezi amini, asubuhi hiyo imani yangu ilichanwa vipande vipande, na moyo wangu kiukweli ulidhoofika sana.
But this morning, everything was in pieces. And my heart sank down.
Kiukweli nilivunjika moyo, nilikuwa nikijisikia vibaya sana.
My heart was really broken. I felt very bad. And for the first time, I developed high blood pressure.
Na kwa mara ya kwanza presha yangu ilipanda,
Because when I stepped there, I found a lot of trucks, and there was a heavy, heavy equipment, caterpillars, right trucks, and they were carrying the soil.
kwa sababu nilipofika pale nilikuta magari mengi na kulikuwa na mashine kubwa zile za kubebea udongo, na bado yananiumiza hadi leo. Kiukweli sitaki hata kufikiria. Yaani walikuwa wanatifua udongo, yaani kiukweli inaniuma sana.
It still pains me, I mean, up to today, it is still painful. It is still painful up to today. But the story ended there.
Je, ni kwa nini yote haya yalitokea? Walikuwa wamekaa hapo kwa muda mrefu na walikuwa wamelipia ardhi hiyo. Kwa hiyo ni kwa nini wamepoteza kila kitu walichokuwa wanakitegemea kwenye kufanyia kazi mbalimbali?
Nobody had given us any kind of warning to say that we are.
Yaani hakuna mtu yoyote aliyewahi kutupa onyo lolote ili tuweze kujua.
Somebody later on, when I followed up and I found somebody from the former government, a top official from the former government the one that we had been there for years.
Baadaye nilipofuatilia nikagundua mtu alikuwa akifanya kazi serikalini miaka hiyo, ambaye alikuwa ni afisa wa juu kwenye serikali ya zamani, alikuja kusema kwamba ardhi hiyo ilikuwa ni yake, lakini sisi tulikuwa pale kwa miaka tulikuwa pale takriban miaka 4 hivi na hakuna aliyewahi kuja kulalamika.
We had been there, I think, 4 years, and nobody had come. So this particular time when he came and he said, now this land was his, but he never gave They just came and demolished everything and they went.
Kwa hiyo baada ya hilo Hiyo alikuja na kusema kwamba ardhi hiyo ni ya kwake, lakini hakutoa onyo lolote.
We tried to fight, but we didn't go far.
Walikuja tu na kubomoa kila kitu, kisha wakaondoka.
We didn't go far.
Tulijaribu kupigania, lakini kiukweli tulishindwa.
And so I decided to let it go.
Kesi hiyo haijaenda mbali.
I became well from that time.
Kwa hiyo nikaamua kuachilia. Nilianza kuumwa tangu wakati huo. Nilipata presha siku mambo yalipoanza kuwa mabaya.
Developed high blood pressure.
Mume wangu alipoteza kazi, na hiyo iliongeza changamoto ambazo tayari tulikuwa tumeshazivuka hapo awali. Ili kukidhi mahitaji, tulilazimika kuuza kila kitu tulichokuwa tumebakiza. Hiki kilikuwa kipindi kigumu sana, hasa watoto wetu walikuwa bado wako shuleni. Maisha yalikuwa ni magumu kiasi kwamba tulilazimika kuondoka mjini na kuhamia kijijini kwa sababu tusingeweza tena kumudu gharama za kuishi mjini. Hali ikawa ngumu kiasi cha kulazimika kufanya mabadiliko makubwa ili kuendelea kuishi.
Now, after my husband lost his job,
Sasa baada ya mume wangu kupoteza kazi, mambo yakawa magumu sana.
I told you we are struggling with school fees for children's school.
Kama unakumbuka nimekuambia bado tulikuwa tunalipa karo za shule kwa ajili ya watoto wetu.
We were supporting our family back in the country, and things became so bad that we got our were auctioned.
Tulikuwa tunasaidia familia yetu kule nyumbani, na mambo yalizidi kuwa mabaya kiasi kwamba vitu vyetu vikaanza kupigwa mnada. Tulipoteza magari yetu ndani ya wiki mbili tu.
We lost our cars. Two cars were taken in the same, like in 2 weeks we had lost two cars.
Magari yetu mawili yalichukuliwa, yaani ndani ya wiki mbili magari mawili yakawa yamechukuliwa, na mambo yalizidi kuwa mabaya na mabaya zaidi.
And things were becoming worse and worse. And so we said we cannot continue staying here.
Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuendelea kukaa hapa kwa sababu mambo yanazidi kuharibika kila siku.
We decided we just have to change whatever it takes.
Tukasema ni lazima tubadili kila kitu kutoka hapa mjini na twende tukajenge maisha yetu sehemu nyingine huko mbali, tena kijijini.
Let's get out of this city and let's go and develop our
Baada ya kuondoka mjini, wamekuwa wakijitahidi kuendelea kupambana na maisha. Walijaribu kujenga nyumba na kuanzisha mradi mdogo wa kufuga kuku nyumbani, lakini mipango hiyo haijakamilika kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Licha ya changamoto anazopitia, ana lengo la kujenga upya kanisa na amekuwa akiwafikia watu mbalimbali huku akiomba msaada ili aweze kukamilisha alichokuwa amekianzisha.
My vision really is to just go back to my ministry. I really want to be able to continue with the church, to go back to my ministry and do the work of I want to see young men coming out of drugs again.
Kiukweli maono yangu ni kurudi kwenye huduma yangu. Natamani sana kuendelea na kanisa, kurudi kwenye huduma na kufanya kazi ya Mungu. Natamani kuwaona vijana wakitoka kwenye dawa za kulevya na kuwa wema. Natamani kuona maisha yao yakibadilika tena.
I want to see their lives being transformed again.
Natamani kuleta mabadiliko kwenye maisha ya wazee na hata vijana.
I want to impact the lives
Pia natamani kuona mpango wangu ule ambao nilikuwa nimeupanga juu ya kusaidia watu chakula unarudi tena.
for the old women and even the young. I want to see the feeding program back in place. I want to see myself preaching the gospel again. That is my desire.
Natamani kujiona nikihubiri injili tena.
I have a portion of land here which I can do farming.
Huo ndio moyo wangu. Nina kipande cha ardhi hapa ambacho naweza kufanya kilimo.
And right now I am thinking if we got somebody to just drill a borehole for us here, I will have water throughout the year and I can do agriculture throughout the year.
Na sasa hivi nafikiria kama tungepata mtu wa kutuchimbia kisima hapa ingekuwa vizuri sana. Nitapata maji mwaka mzima na naweza kufanya kilimo mwaka mzima. Kama nitaweza kufanya kilimo mwaka mzima, basi nitazalisha pesa ambazo zitaweza kusaidia huduma na pia kulima kwa ajili ya chakula cha familia.
If I'm able to do agriculture throughout the year, then I will generate money to be able to sponsor the ministry and also to grow my own food for feeding the family.
Lakini pia nina maono ya kuwa na kiwanda cha maji.
But I also have a vision to do a factory, a water factory.
Nataka tu kutengeneza maji safi, kuyapaki na kuyauza. Kwa njia hiyo nitaweza kupata pesa zitakazonisaidia kuweza kuanzisha huduma yangu tena, na pia kusaidia watoto niliokuwa nikiwasaidia, familia yangu na watu wengine pia.
I just want to purify the water, package it and sell. That way I'll be able to generate money which can go to support the ministry and also support the children that I was supporting my family.
Tumewahi kusaidia watoto wengine kuweza kufikia ndoto kwenye masomo yao.
Also others, we have supported the children, other children also to do their education.
Nimekuwa na mzigo mkubwa sana kwenye kichwa changu kubadilisha maisha ya watoto wanaopitia changamoto, na hiyo yote ni kwa sababu mimi pia nimetoka kwenye shida,
I have a burden to see life transformed because of where God brought me from. And I wanted to go back there by the grace of God.
na nataka kutoa huo msaada kwa neema ya Mungu. Bado nimekuwa nikipitia changamoto kwa sababu nina pressure.
I'm still ailing from this blood pressure. I've struggled with it for a long time.
Nimekuwa nikiteseka nayo kwa muda mrefu sana.
It has refused to go. And so I'm not
Imekataa kuisha kabisa. Kwa hiyo siwezi tena kufanya kazi nyingi kama zamani.
able to do the much work that I used to before.
Lazima nifanye kazi kwa tahadhari. Lakini jambo moja ambalo nataka kufanya ni kwamba nataka watu wanione madhabahuni nikihubiri Injili.
I have to keep balancing. But one thing that I want to do is that I want to be found on the pulpit preaching the gospel.
Kwa kutumia rasilimali chache alizokuwa nazo, alifanikiwa kufanya jambo, lakini sasa hana pesa za kuendeleza na kukamilisha mradi wake. Hataki kukata tamaa kwa sababu amekuwa akijitahidi kila mara kuleta mabadiliko chanya na kusaidia wengine. Sasa anatafuta msaada ili kuendelea na juhudi zake na aweze kurudi alipokuwa mwanzo wakati akiwasaidia wengine. Wewe na mimi tunaweza pia kuwa sehemu ya safari hii, na kutokana na kwamba hii ndo mara yetu ya kwanza kukutana naye, kama ilivyo kawaida yetu Afrimax, na tunaamini tutatengeneza tabasamu kwenye uso wake. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, usisahau kucomment chochote juu ya kisa hiki au kumwambia neno lolote mama yetu, na ataisoma komenti yako.
Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.